Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Na ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katujalia tena afya na uzima katika siku hii ya leo hii. Hatuna budi kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin kwa kauli na kwa vitendo. Ndugu zangu katika imani, kila siku tuwa tunakumbushana mambo ya kiimani, mambo ya mabalaa ya mashaitani, mabalaa ya sahiri. Hii yote ni kuwekana wazi ama kuwekana tahadhari ya kwamba watu hawa ama viumbe hawa sio viumbe vizuri sana, kwa sababu ndio viumbe ambavyo vinaleta ufisadi katika ardhi. Na kwa sababu ya hiyo ni kwamba neema zinafifia, neema ya riski zinafifia, ardhi kwa rangi ya kijani inafifia, njaa zinafifia. Hii ni kwa sababu ya ufisadi wa wanadamu na mashaitani. Ndugu zangu katika imani, hili jambo la kwamba kila wakati tunaongelea kuhusu wachawi, kuhusu mashaitani, hii ni kuwekana tahadhari. Tusichoke ndugu zangu katika kusikiliza mada hizi, japo zipo mada nyingine za kiimani za kukumbushana juu ya ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, juu ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mambo mengine yote ambayo yatamfanya mwanadamu kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia katika jambo hili la kwamba tunawazungumza kuhusiana na mashaitani na masahiri, hii ni kuwekana tahadhari, kwa sababu viumbe hawa wanaharibu maisha ya watu, wanaharibu mali za watu, wanaharibu afya za watu. Ndio maana tunaongelea ili kila mmoja awe tahadhari. Ndugu zangu katika imani, kuna watu wanapatwa na misiba mbalimbali. Misiba ni kwamba ni ukosefu wa furaha. Ukosefu wa furaha, jambo ambalo haliendi sawa. Sawa, huo ni msiba. Msiba sio ule wa kwamba mtu amefariki ndio msiba, hapana. Hata vijana kuingia katika maasi, huo ni msiba na mambo mengine. Kwa hiyo maisha yakikorogeka ama yakichanganyika ama yakiwa mabaya ambayo sasa yamesababishwa na sahiri na mashaitani, huo pia ni msiba. Ndugu zangu katika imani, tutakabiliana nao hawa watu kwa nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Hatutachoka, hatutachoka, hatutachoka kamwe kuwazungumzia masahiri wal musahirin. Ndugu zangu katika imani, usiogope mchawi, mchawi haogopwi. Usiogope mchawi katu, we mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, fata sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, fata suna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fata kila kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha. Hakika sahirul musahirin watapata tabu sana, kwa sababu kila kukicha wewe uko katika imaya ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Ili kupatwa na mashida ule ni mtihani Allah pia anakupatia, ili ukifaulu katika mtihani ule Allah subhanahu wa ta'ala anakupandisha daraja katika imani. Wale wote ambao wana imani thabit, huwa misukosuko yao ama mitihani yao huwa ni mikubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, usiogope mchawi, bali jihadhari naye. Ndugu zangu katika imani, katika kukabiliana na wanga, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba mwenye kuisoma Qur'ani hujalia baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura, huijalia kwamba baina ya mu'min na yule asiyeamini akhera hijaban mastura, kinga ambayo inawafunika ya kwamba wasione, huh? Wasione kina nani? Wale ambao wanaisoma Qur'ani. Hii ni kwamba hiyo ni kinga, na kinga hii ni mpaka uwe na yakini na thabiti Ya kwamba nikifanya jambo hili basi Allah subhanahu wa ta'ala atafanya nini? Atanipatia kinga. Hii ni kinga. Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa wa rahmatan lilmu'minin. Hii shifa ni gani ambayo inatoka kwa Qur'an? Shifa hili ni pozo, na ni pozo. Pozo ni kila kitu ambacho ama ni jambo lolote ambalo litatatuliwa, hilo ndio pozo, linatatuliwa. Mfano, unaweza kuwa na shida ukaingia katika Qur'ani, Qur'ani ikatatua tatizo hilo. Masuala ya riziki, unaingia katika Qur'ani, unasoma suratul Waqia, suratu Yasin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mwenye kuisoma suratul Yasin na suratul Waqia, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamtosheleza riziki, atamtosheleza riziki. Hii ni Qur'an, hii ni Qur'an. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuwe tunaipenda sana kuisoma Qur'ani, kwa sababu tukiisoma Qur'ani si kusoma tu, bali kuisoma na kuielewa na kuitekeleza yale ambayo yanazungumziwa pale ndani. Ndiyo hijaban mastura utaipata, hijaban mastura ndiyo utaipata ile kinga ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakufunika na rehema zake, ya kwamba hakuna mbaya mwenye atakuona, na mwenye kukusudia kufanya ubaya, basi Allah subhanahu wa ta'ala anajalia kinga, hawezi kufanya ubaya, hawezi katu. Hii ni ukubwa wa Qur'an, ndugu zangu katika imani. Tuisome Qur'an, tupeleke watoto wetu madrasa waweze kuenda kuisoma Qur'ani na kuitambua. Na hii ndiyo kinga, hii ndiyo mwongozo. Sasa ndugu zangu katika imani, tukifanya jambo ambalo linaendana kinyume na Qur'an, huwezi fanikiwa fi dunya wal akhirah, huwezi fanikiwa. Kwa hiyo wewe kama Muislamu lazima ukumbatie Qur'ani. Ukikumbatia Qur'an, kila kitu utakiona kiko sawa.